Zaidi ya wakazi 3,000 wa vitongoji vya Masangalawe na Kunke katika kata ya Mtibwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro wameendelea kukosa mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kuchomwa moto na nyingine kubomolewa kwa madai ya kujengwa ndani ya eneo la hifadhi ya msitu. Wananchi hao wameeleza kushangazwa na hatua ya kuwaondoa katika eneo hilo ambalo wamekuwa wakiishi tangu miaka 1950 na vitongoji vyao vikiwa tayari vimesajiliwa kisheria.
Zile huduma zote za kibinadamu zimeathiriwa. Kwa mfano, makazi ya wakazi waliokuwa wanaishi hapa zimebomolewa kama mlivyoona. Mashamba yote ambayo yalikuwa yanategemea watu kutunza familia zao yote yamenyang'anywa. Kama mnavyoona sasa huko kote hakutakiwi kuingia. Sasa hivi tumezuiliwa, hata vyanzo vya maji hatutakiwi kufanya nini? Kwenda kuchota maji, na eneo letu tunalotegemea ni mto Wami. Na mpaka sasa hakuna anayegusa kule, akiguswa anakamatwa. Sasa sijui tutaishije na vyanzo vya maji vinapozuiliwa.
Wakizungumza na mwandishi wa MCL Digital aliyefika katika kitongoji cha Masangalawe, kata ya Mtibwa wilayani Mvomero, wananchi hao wamedai amri ya nyumba zao kubomolewa na kuchoma moto ilitolewa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe.
Tunaishi sasa hivi tunaishi kwa shida, tunahangaika kama sasa hivi huduma hatupati, makanisa hamna. Wanawake sisi tunateseka, maji hatuchoti, hatuendi kufua, ukienda kufua unakamata. Lakini ndio maisha yetu sasa hivi mnavyo watu tunavyohangaika. Huduma zote tumekosa. Kliniki ilikuwepo sasa hivi hamna. Tunateseka, shule yenyewe ndio hivyo. Tumeshafukuzwa kule, sasa hivi ndio tunaishi maisha tunavyoona, tunahangaika hivi ndio tunaanza kujenga maeneo yote na maji tunachota kule, sasa hivi hamna. Haturuhusiwi kwenda kule.
Na mnalala wapi sasa hivi?
Sasa hivi tunalala chini ya mti. Na ndio tunaanza hivi kujenga jenga kwa ajili ya mvua. Mvua tumeteseka kipindi hicho cha mvua. Mvua inatunyeshea jua la kwetu. Watoto sasa hivi wanahangaika, shule ndio hivyo mbali.
Baadhi ya wakazi hao wamesema ubomoaji wa nyumba zao umeambatana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji, ikiwemo kupigwa, kuporwa mali zao, kuchomewa makaburi, nyumba za ibada, nyumba za kutolea huduma za afya, shule, maduka na kuzuiwa kufuata maji kwenye chanzo pekee kinachodaiwa kuwa ndani ya eneo la hifadhi.
Wamesema kila siku wanavyojisikia wanaamka na wanakwenda kubomoa kaya moja hadi nyingine nje hata ya hizo bikoni mpya walizoweka mwaka huu watu wa wakala wa misitu. Hivyo sisi kama mawakili na watetezi wa hizi jamii ambazo zinaonekana kutengwa, zinaonekana kudharauliwa, zinaonekana kwamba kutoheshimiwa, sisi tutawasilisha hati maalum ya kuishtaki serikali ya mkoa pamoja vile vile na wakala wa misitu. Tutawasilisha notisi na baada ya hiyo notice ku expire au kuisha muda wake, tutaangalia taratibu za kuwatafutia haki yao, kwa sababu wamevunjiwa bila fidia, na kama wana usajili wao wanapaswa kufidiwa kisheria.
Iliwekwa mipaka yake kisheria baada ya kukamilisha pia matumizi bora ya kila kijiji, kilifanyiwa matumizi bora ya ardhi. Na imetokea sasa uvamizi unaofanywa mwingi hasa wa makazi na kilimo. Wanaofanya wengi ni watu kutoka nje ya vile vijiji, wanakuja wanauziwa pengine ardhi na viongozi wale au wanatapeliwa. Lakini tunachofahamu vitongoji vingine na malalamiko mengine hayaletwi na serikali za vijiji.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Kebwe Stephen Kebwe alitolea ufafanuzi suala hilo.
Kama ni zoezi lile la kuondosha kutokana na ilani iliyokuwa imetolewa, hilo liko kwa mujibu wa sheria. Ila hili sasa la upotevu wa mali, jambo hilo halikubaliki. Kwa kama kuna ushahidi kutosha wale waliofanya zoezi hilo, hatua zitachukuliwa, ili mradi ibainishwe vizuri na zoezi hilo linafanyika na watu wengi kwa pamoja. Sasa kulikuwa na askari wanyamapori, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama walikuwemo, uongozi wa vijiji umeshirikishwa, akiwemo diwani, mwenyekiti wa kijiji. Kwa mfano siku tumekwenda kutoa ilani, wote walikuwepo. Diwani wa kata alikuwepo, mwenyekiti wa kijiji, wote walikuwepo. Lakini pia zoezi la namna hiyo lilifanyika mwaka 2000. Kwa wachache wengine baada ya hapo waliokaidi ndio waliendelea mpaka na kujenga mazizi ya ng'ombe huko.